Mtazamaji, ambacho unakitazama hapa ni katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambapo kikosi cha Al Hilal Omdurman kutoka Sudani kimechagua uwanja Benjamin Mkapa kama sehemu yake ya kucheza michezo yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa tazama, wachezaji wote wako hapa katika viwanja vya Gymkhana kuendelea kujiweka sawa kabisa. Jaribu kutazama baadhi ya nyota ambao wamekuwa na kiwango bora, kina John Mano unawatazama hapo, lakini pia tazama Brahman ambaye alikuwa anafanya vizuri kweli kweli katika ligi ya Saudi Arabia, lakini kwa sasa amerejeshwa katika kikosi hiki na amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi hiki. Jaribu kutazama rasta zake kule namna ambavyo zinapepea. Abdurrahman mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana, lakini wamekuwa na kiwango bora sana Al Hilal wanapokuja katika viwanja vya Tanzania na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo si ya kubeza na imekuja mara kadhaa na kucheza na Young Africa hapa na kufanikiwa kuondosha, lakini kwa sasa wamechagua tena uwanja huu kama sehemu yao ya kufanya mazoezi hapa. Na hapa ni Gymkhana jijini Dar es Salaam, kiendelea kufanya mazoezi yao kuelekea na mchezo wa siku ya kesho ambako watashuka dimbani kwa ajili ya kuweza kujitafuta katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jaribu kutazama magolikipa watatu wanafanya mazoezi pia hapa kwa uzuri kabisa, na muhimu zaidi ni kuelewa nini ambacho kocha wa makipa anakihitaji na ndicho ambacho kinaendelea hapa. Na hii ni mazoezi ya mwisho, tunasema final training, ambayo inafanyika hapa Gymkhana kwa ajili ya kujiweka vizuri zaidi. Na hii ni viwanja ambavyo mara nyingi timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, huwa inakuja hapa kufanya mazoezi, lakini muda si mrefu hapa Simba Sports wametoka kufanya mazoezi yao. Kumbuka nao wana mchezo wao dhidi ya kikosi cha Wydad Athletic Club, lakini jana pia hapa wamefanya mazoezi Wydad. Kwa hiyo ni viwanja ambavyo vinapenda kutumiwa kwa sababu hata usiku unaweza kufanya mazoezi hapa. Jaribu kutazama mwisho kule ni mazoezi mepesi ya timu nzima ya Al Hilal chini ya Florent Ibenge ambaye amekuwa na kiwango bora sana tangu amekinoa kikosi cha kutoka Kongo, AS Vita na vilabu vingine, akiwa na wakati mzuri sana. Kwa hiyo nyota ya kutumainiwa sana Brahmani, unamuona pale akiwa na rasta zake zinapepea kwa uzuri zaidi, na sisi tuko hapa na kuendelea kufanya vizuri. Ukimwangalia kwa mbali kabisa kocha wa fitness coach anaendelea kufanya mazoezi hapa kwa uzuri zaidi kama ambavyo unatazama hapa, na kama ambavyo ilivyo unatazama, mazoezi yanaendelea kufanyika kwa uzuri zaidi hapa viwanja vya Gymkhana, timu ya Al Hilal Omdurman ikiendelea kufanya mazoezi kwa uzuri zaidi. Huyu hapa ni kocha Florent Ibenge. Haya, mnamtazama Florent Ibenge ambaye kocha ambaye amekuwa na CV kubwa katika soka la Afrika, soka la Tanzania la mtambua kwa ukubwa zaidi, kocha ambaye ana CV kubwa zaidi katika soka la Afrika. Huyu ni Florent Ibenge akiwa na kikosi chake anaendelea kufanya mazoezi kwa uzuri zaidi, na mtazama hapo na akiwa na wakati mzuri zaidi. Hapo ni katika mazoezi ya mwisho haya ya Al Hilal wakiwa wanajiandaa vizuri zaidi katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na tayari mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Kocha ambaye ana CV kubwa akifanya kazi akiwa na AS Vita, kwa hiyo amekuwa na wakati bora, na hawa ni makipa wa Al Hilal kaendelea kufanya kazi yao kwa uzuri zaidi katika kazi ya ufanyaji wa soka. Huu ni soka la Afrika na Tanzania kama kawaida tumekuwa tukipata wasaa kuwa na timu mbalimbali ambazo zinakuja Tanzania, na hivi sasa VAR itaenda kufunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa.